Yes, mambo vipi mtazamaji BinaTv pote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuletea zile update kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na leo moja kwa moja tunakutana na Itimeka wa ngoma ya Champion ambayo imeweza kufanya vizuri kabisa back in the days, na mzungumzia Kontawa, ambapo amezungumza kuhusiana na remix ya wimbo huo ambayo ameifanya na star mziki Harmonize TZ. Kontawa amefunguka juu ya maoni ya baadhi ya mashabiki yaliyokuwa yakisema kuwa wimbo huo umeharibiwa na msanii Harmonize, kitu ambacho Kontawa amekataa kabisa. Akiwa katika kipindi cha Kisofa cha TVE, Kontawa amesema kuwa yeye haoni kama Harmonize amemharibia wimbo wake, bali alifanya naye ili kufikia baadhi ya malengo. Unajua huwezi kumzuia mtu kusema anachojisikia, lakini mimi naona ni sawa, maana nilikuwa na malengo, na kuhusu video tayari tumeshuti, bado tu kutoka kutokana na ratiba. E bana, haya ni maneno kutoka kwa msanii Kontawa, Itimeka ngoma Champion ambayo imemtambulisha vizuri kabisa kupitia game la mziki wa Bongo Flava. Tunafahamu Kontawa kupitia Champion ya kwanza Origin aliimba na msanii Nay wa Mitego, lakini ikaja kufanyiwa remix na msanii Harmonize kupitia ile Champion Remix. Sasa baada ya Champion Remix kuweza kutoka bwana, maneno kutoka kwa mashabiki yamekuwa mengi sana, wengi wakiamini kwamba mbona kama hii ngoma Mnyamwenga Harmonize ameiharibu kinoma noma, tofauti na ile Origins ambayo Nay wa Mitego ameweza kupita nayo. Sasa mashabiki wengi wana stick hapa kwamba Harmonize bwana kupitia ngoma hii hapa ameitumia ngoma ile pale kwa ajili tu ya kuwadisi watu, lakini ya kuandika yale mashairi ya kueleweka. Kwa sababu kupitia ngoma ya Champion Remix utakutana kuanzia line ya kwanza mpaka ya mwisho, utakuta msanii Harmonize anawachana mtu kama Diamond, lakini pia anamchana mtu kama Sallam SK bosi wake ya zamani. Yani in short ni ngoma ambayo ilikuwa ikizungumzia wale watu ambao wanatoka katika Empire WCB Wasafi, kwa sababu kuna line ambayo inasema kiparandezi, kiparandezi ni Sallam SK, lakini kuna line ambayo anazungumzia Asake wa Tandale. Asake wa Tandale means kwamba ni Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu wakati ngoma ya Mbosso Khan inazungumzia Yataniua inatoka, mashabiki wengi walisema kwamba msanii Diamond Platnumz ameiba idea ya msanii kutoka kule nchini Nigeria, namzungumzia Asake. Sasa design kama watu wakambatiza kwamba huyu ni Asake wa Tandale, kwa sababu ukimtazama Diamond Platnumz kuna muonekano fulani hivyo kiasake Asake alikuwa akijieka, so watu wakambatiza jina la Asake wa Tandale. Sasa kwa ile hapo ambalo Harmonize aliweza kupita nalo kupitia ngoma Kontawa Champion Remix, wengi walimjia juu Kontawa na kudai kwamba bwana, mtu ambaye umempa collaboration amekuharibia kinoma noma ngoma yako, lakini hajaitendea haki kwa kile ambacho ameweza kupita nacho. E bana, ni kipi ambacho ungependa kushare nasi kupitia BinaTv? Drop ya comment kuhusiana na ila Kontawa. Vipi, Harmonize amepita vizuri kabisa ama Harmonize amezingua kuhusiana na haya ambayo anazungumzwa na mashabiki kupitia mitandao ya kijamii? Ni kweli Harmonize amezingua kupitia Champion Remix? Yo, drop your comment zeni garibaki hiyo kupitia uwanja wa comment kusoma zile ambazo umeweza kutanikia. Go by the name Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTV. Kwa ingia BinaTV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.